Kwanza nikupongeze kwa hatua ambayo umefika, kwa sababu ndio ilikuwa dhamira yako. Unajua watu wengi wamekuwa wakienda kusoma nje, kwao inakuwa ni changamoto kwa sababu wanaichukulia kama ni fursa ya kufika nchi za watu. Lakini wewe umeweza kupambana na hizo changamoto, umefanya vizuri mpaka leo hii umehitimu masomo yako. Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana kaka, na pia namshukuru Mungu sana kwa sababu nilisoma vizuri na nikahakikisha nafuata kila kitu ambacho ulikuwa unanishauri.
Ya, ni kweli. Hilo wala halihitaji maelezo kwa sababu kama usingeweza kufanya hivyo, basi leo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Lakini umefanya vizuri mpaka leo imerudi. Tukiachana na hilo, ni upi mpango wako mpaka sasa hivi? Kwa sababu umesoma, umemaliza, hapo una vyeti. Kwa hiyo havitokuwa na msaada kama hautokuwa na plani yoyote namna gani jinsi ya kufanya kupitia vyeti vyako.
Mi kiukweli kaka, nilikuwa na plani ya kufungua hospitali binafsi. Ehe, kwa hiyo ningependa labda unishauri au kuniambia chochote.
Ni wazo zuri. Ni wazo zuri na nikupongeze tena kwa sababu kama umeweza kuzingatia masomo yako lakini pia umekuja na mpango mbadala, hilo ni jambo jema. Mimi binafsi niseme kwamba umemaliza masomo lakini bado unahitaji msaada sana kutoka kwangu. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji msaada wowote, uwe wa kimawazo au kipesa, basi mimi nahitajika bado kukusaidia. Kwa hiyo kuhusu hilo wala hata usijali. Wewe tengeneza mipango yako, itakapokaa sawa, chochote utakachohitaji kutoka kwangu, mimi nitakuwa nipo tayari kufanya hilo.
Asante sana kaka, na pia nimefurahi sana kusikia hiyo.
Ya, mimi nafikiri kila kitu kitaenda sawa. Kaa kwenye mipango, kwenye mifumo yako ambayo umeipanga, alafu chochote kitachohitajika, mimi kaka yako nipo, nitakusupport.
Okay, thank you. Niambie.
Safi. Habari za masomo?
Perfect. As I told you. And niko na plan Tashi.
Plani gani ya?
Nahitaji kufungua hospitali.
Hospitali?
Ndiyo, bilioni 1 itatosha kweli? Kweli.
Unataka kufungua hospitali kwa bilioni 1?
Mbona unashangaa babe?
Bilioni 1 ni nyingi ujue, na ndio maana nimeshangaa.
Kawaida bwana. Afu unajua nini? Nimekuja Tanzania kwa ajili yako tu mpenzi wangu. Isingekuwa hivyo wala nisingekuja. Kwa sababu huko Marekani matabibu wanaheshimiwa sana kuliko huku kwetu.
Mungu akusimamie sana katika mradi wako.
Usiseme mradi wangu, ni mradi wetu sote.
Mungu atusaidie katika miradi yetu.
Amina.
Jao, una shida gani wewe? Eh? Naongea na wewe, una shida gani?
Mimi sina shida yoyote mbona.
Hivi hujui kama binamu yako anaumwa? Anapitia matatizo makubwa, yupo kwenye kipindi kizito, alafu bado na wewe unamuingizia stress. Unakuwa na maana gani? Eh? Kila siku napewa malalamiko na dada yako, umebadilika, makundi wewe, uhuni wewe, kila kitu wewe. Haya, zungumza na mimi. Kwa nini unamdharau dada yako?
Simdharau dada, dada ndo anazingua mwenyewe. Mimi simdharau.
Anazingua. Anazinguaje?
Yaani mzinguaji tu, kuna mambo mengine huwa anifanyia tu lakini anazingua, achana naye.
Nani anakulisha humu ndani? Hmm? Nani anakupa hela ya shule humu ndani?
Ni mwenyewe. Dada, simuelewi.
Yule ni mtu mzima. Wewe bado ni mtoto mdogo. Anakuzingua? Yaani awe anakuzingua, awe akuzingui. Muheshimu, yule ni dada yako. Umenielewa?
Sawa, nishakuelewa.
Yaani naomba umuheshimu kabisa. Haya, harakati gani hizo ulizonazo? Mimi na wewe tunaongea vizuri? Mambo yako ni yangu, ya kwangu ni yako. Why unishirikishi hizo harakati zako? Eh?
Nishakuelewa basi.
Sawa. Naomba umuheshimu dada yako. Last time nikiletea malalamiko mengine sitopenda kidogo jao. Mimi naenda nyumbani na wai na mwai binamu yako kwa sababu hayuko sawa. Dada yako atakaporudi utamsalimia. Ila nikija kusikia malalamiko mengine tutagombana. Alafu unasoma kweli umbichwa au unasoma huu? Eh?
Ndio naenda shule ndio.
Usome au manywele ukanyoe. Akija dada yako msalimie.
Sawa.
Bye bye. Mbaki salama.
Shazna, napenda sana tabasamu lako. Napenda kila kitu kilicho ndani ya mwili wako. You're so cute baby. I love so much.
Thank you, Tashi. I love you more, sweetheart.
Umemwona ule?
Kuna nini kwani?
Unarudi huko?
Mi sioni kitu.
Rudi kwanza huku. Hebu angalia vizuri.
Wapi bwana baby, mi sioni.
Will you marry me?
Yes baby, I do.
Nataka uwe wangu milele daima. Usiniache mpenzi.
Thank you baby. Mimi ni wako siku zote na hii safari yetu tulioianza tutazeeka pamoja. Nakupenda.
Nashukuru sana kusikia maneno yako matamu mpenzi. Milele nitakuwa na wewe. Ila nilikuwa na ombi moja tu kwako.
Tell me honey, I'm listening to you.
Lai, mbona umekaa hapo wakati unajua inabidi uwe nyumbani upumzishe mwili pamoja na akili yako?
Pinki, mimi bora nife tu. Nahisi bora hata nipite kwenye reli nigonge na treni. Sio ni tena mwangazo wa maisha yangu.
Usiseme hivyo, unamkufuru Mwenyezi Mungu.
Nataka niseme nini? Niseme nini? Nimechoka mimi. Yaani nimechoka kunywa vidonge kila siku ya maisha yangu, nimechoka. Maisha yana mwisho.
Najua unaumia, lakini mateso hayana mwisho. Jikaze, twende nyumbani.
Sitaki.
Mama yako yuko njiani anakuja, na wewe ndio tabasamu lake, na unajua ni kiasi gani mama yako anakupenda. Unadhani atajisikiaje ukiwa hivyo?
Dada. Hivi mimi nimkosea nini Shazna? Nini ambacho nilichofanya kwa kibaba akanifanyia kitu kama hiki? Ona maisha yangu sasa hivi yamekuwa magumu, yamekuwa ya shida. Sio ni chochote kilichoendelea katika maisha yangu. Hivi nadhani mamangu nitambebea mbeleko gani? Kwa kiburi changu ambacho nilichomuonyesha, nitamwambia nini mamangu? Mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Uchungu wa mwana siku zote ujuae ni mzazi. Usiwaze vitu kama hivyo.
Lakini
Na